Katika aina mbili ambayo inatakiwa. Aina ya kwanza ni energy ambayo Mungu amekupashia, na aina ya pili hupitia matoleo ambayo uko nayo. Huwezi kupata mambo ya Mungu na wewe ukibana mfuko eti wenzako wakutoletolee afu uone matunda ya Mungu, utakuwa mtumishi feki na utabaki jinsi ulivyo, utabaki ukawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unapokuwa na moyo wa kuboresha huduma yako na unapokuwa na moyo wa kuboresha biashara unavyofanya, na hivyo hivyo ndo hatua inavyopanda katika maisha. Ufalme wa Mungu unafananishwa na mfanyabiashara. Ndo mwaka ambao tunaanza, tungali mwaka mwanzoni. Usipoboresha maisha yako angali ukali huu mwezi wa kwanza, unafikiri labda ukifika tena mwezi wa saba, mwezi wa nane ndo utaweza kuboresha, wakati mizizi haujaweka. Unatakiwa mwezi huu ambao tungali mwezi wa kwanza, ndo unatakiwa zile plani zako zianzishwe. Zile plani ambazo umeweka ndo unatakiwa uwe nazo, na usifikiri labda plani ambayo uko nazo unaona labda huwezi kupata, utapata changamoto tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunataka nzuri, lazima uteseke lulu.